The Boss Lady amemwamkia Mange Kimambi leo, of course kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti hizi posti kama tano hivi, hizi picha of course zikimwonyesha akiwa na tabasamu zito kabisa, akiwa amevalia ilo gauni lake jeusi, na ameandika kwamba it is not my job to be likable, it is my job to be myself and the right people will gravitate. Akaweka na iko kimo cha 100% akimaanisha kwamba sio kazi yake kupendeka, lakini ni kazi yake kuwa yeye na wale watu sahihi watavutiwa na yeye. Sasa kuna watu ambao wamekuja kucomment kwenye page yake ya Instagram hapa, na of course kuna moja kati ya shabiki yake amekuja kucomment kuhusiana na issue ya Mange Kimambi kumzungumzia kupitia page zake tofauti tofauti, kumwandikia vitu vingi sana ikiwemo kule Instagram. Amemwandikia kwamba Mange Kimambi anaandika maparagraph na huku akitupotosha tukuchukie Zari, Zari for life. Amekuja kumjibu hapa, bado upo there, it is people I forget exists. Pressure zitakuja kumuua siku moja, akimaanisha kwamba anashangaa bado huyo mtu yupo. Kuna watu anawasahau kabisa katika maisha yake, na amekuja kuandika hapa kwamba pressure zitakuja kumuua siku moja kutokana na vitu ambavyo anavifuatilia. Tuliona kupitia peji ya Mange Kimambi kuna vitu vingi sana alivizungumzia, aliposti kuhusiana na Zari na issue ya Fantana ambayo ilikuwa inaendelea, alimwandikia maneno mengi sana. Sasa kutokana na comment ya shabiki ambaye amekuja ku comment kuhusiana na Zari, Mange maneno ambayo aliandika kuhusiana na Zari, amekuja kumjibu hapa kwamba kuna watu ambao anasahau kabisa kama wapo na anashangaa kama bado yupo huyo mtu, akimaanisha Mange Kimambi, na anakuja kusema kwamba pressure zitakuja kumuua siku moja, yani Mange atakuja kufa na pressure siku moja. Lakini kuna wengine wamekuja kucomment hapa, na huyu amekuja kuigusia issue ya Fantana. Huyu amekuja kuandika kwamba mwanamke mzuri wewe hauzeeki, achana na ile mbuzi libaya kwanza. Amekuja kucomment ndo shemeji lenu, akimaanisha kwamba Fantana ndo shemeji yetu sasa hivi. Watu wengi sana wamekuja kucomment hapa, shemeji wapi, hata hawajawahi tangazwa popote. Wengi sana wamekuja kucomment na wengine wakizungumzia hilo swala. Lakini kuna mwingine amekuja kucomment hapa, ameandika kwamba Fantana anajiona kama anakuweza vile, ebu mpe kubwa moja tu, akili imkae, visit vizuri. Amekuja kucomment hapa na kumjibu shabiki ambaye amecomment hiyo caption, hiyo comment hapo. Amekuja kumjibu na kumwandikia kwamba kidomo chake kinatosha, akimaanisha ule mdomo wa Fantana, mdomo ambao umekuwa ukizungumziwa sana kwamba Fantana ana mdomo mkubwa na vitu kama hivyo. Amekuja kuzungumza kwamba kidomo chake kinatosha. Of course huyu mwingine pia amekuja kumjibu hapa, ameandika kwamba Diamond is a problem, he lied to Zari yet he told Fantana shit about Zari, akimaanisha kwamba Diamond ndo tatizo, ameongopa kwa Fantana, kuna maneno ambayo ameongea sio mazuri kuhusiana na Zari. Amekuja kumjibu hapo kwamba he is cancelled, akimaanisha kwamba Diamond Platnumz amekanseliwa katika maisha yake, yani maisha ya Zari, Zari ashamtoa Diamond Platnumz katika maisha yake of course. Huyo ni shabiki ambaye alikuja kugusia kuhusiana na issue ya Diamond Platnumz hapo, na kama unakumbuka vizuri Zari alikuja kuposti kuhusiana na Diamond Platnumz, alikuja kumzungumzia sana kwamba ni mtu ambaye anamuappreciate, mtu ambaye anamkubali, lakini amemcancel katika vitu vyake, lakini ataendelea kumappreciate na vitu kama hivyo. Ndio kitu ambacho amekuja kukizungumzia hapa baada ya ushabiki kuja kucomment hii comment ambayo amekuja kuijibu hivyo. Watu wengi sana wamekuja kucomment hapa na amekuja kuwajibu of course watu wengi sana. Huyu amekuja comment anaandika kwamba they'll come but they never conquered without using your name, they never get the 2 minutes fame and just like the rest they all be forgotten where the dust settle, but you Zarina, you always remain at the top, you are a tsunami. Akaja kumjibu hapo facts, Where's lie? Of course watu wengi sana wamekuja kucomment kuhusiana na Zari, amekuja kuposti vitu vingi sana. Nimeona Riyama Ali pia amekuja kucomment hapa, ameandika mashallah, mzuri sana wewe, ni kisu cha buza, utazeeka na makali yako. Ni kisu cha bucha of course, akimaanisha hivyo. Watu wengi sana wamecomment and of course amekuja kulijibu hilo swala la Mange Kimambi, lakini pia amekuja kulijibu swala la Fantana. Kuna mtu amekuja kucomment hapa kuhusiana na Fantana of course. Huyo pia amekuja kucomment hapa, ameandika kwamba mrembo mwenye tashtiti zake anayelinganishwa na vijana wa midomo kilo ya nyama. Amekuja kucomment hapa kicheko kizito sana. Of course ni Team Zari, hawa mashabiki wa Team Zari of course amekuja kucomment hapa kuhusiana na issue ambazo zinaendelea. So Zari ameamua kumtolea uvivu Mange Kimambi na kumjibu hapo na kumwambia na kusema kwamba kuna watu waga anawasahau kabisa kama wapo. Of course pressure zitakuja kumuua katika maisha yake ambayo anayaishi. So watu wengi sana wamekuja kucomment hapa kuhusiana na issue ambayo Zari ameiandika, amekuja kuwajibu watu wengi sana. Of course kuna issue nyingi sana ambazo zinaendelea. Labda tusubirie Mange Kimambi kutoa bomu tena kwa Zari. Tunamtambua kwamba Mange Kimambi sio mtu wa kupoa, kuna bomu lake tu huko atakuwa analiandaa baada ya kuona hiyo kitu, kama ataona kwamba Zari amejibu kama hivyo baada ya shabiki kucomment hiyo post, hiyo comment hapo, na Zari kuja kumjibu kama hivyo kwamba alikuwa afahamu kama huyo mtu bado yupo na pressure zitakuja kumuua katika maisha yake. Of course huyo ni Zari ambaye ana muda sana siku ya leo kuposti na vitu kama hivyo. Issue nyingi sana zinakuja kuendelea, wameuchangamsha mji kweli kweli, yani kuhusiana na hiyo movie ambayo inaongelewa, movie ya Farmers hiyo hapo, ya movie ambayo inafanya vizuri kabisa, ambayo yupo Diamond Platnumz, yuko Fantana, watu wengi sana, Young and Famous African of course naizungumzia hiyo movie ambayo watu wengi sana wanaizungumzia na imekuwa talk of the town. So unaweza kuniambia hapo comment yako kuhusiana na Zari the Boss Lady kumjibu huyo Mange Kimambi kuhusiana na posti zake ambazo amekuwa akiziposti. Unaweza ukaniandikia hapo comment yako, then tukaweza kwenda sawa. Subscribe the Third TV kwa ajili ya kupata habari nyingi zaidi and make sure una turn on alama notification kwa ajili ya kuwa wa kwanza kupata habari nyingi ambazo nakuwa tunakuwekea hapa. Mpaka wakati mwingine tena, chao chao. Ku comment hiyo post, hiyo comment hapo na Zari kuja kumjibu kama hivyo kwamba alikuwa afahamu kama huyo mtu bado yupo na pressure zitakuja kumuua katika maisha yake. Of course huyo ni Zari ambaye ana muda sana siku ya leo kuposti na vitu kama hivyo. Issue nyingi sana zinakuja kuendelea, wameuchangamsha mji kweli kweli, yani kuhusiana na hiyo movie ambayo inaongelewa, movie ya Farmers hiyo hapo, ya movie ambayo inafanya vizuri kabisa, ambayo yupo Diamond Platnumz, yuko Fantana, watu wengi sana, Young and Famous African of course naizungumzia hiyo movie ambayo watu wengi sana wanaizungumzia na imekuwa talk of the town. So unaweza kuniambia hapo comment yako kuhusiana na Zari the Boss Lady kumjibu huyo Mange Kimambi kuhusiana na posti zake ambazo amekuwa akiziposti. Unaweza ukaniandikia hapo comment yako, then tukaweza kwenda sawa. Subscribe the Third TV kwa ajili ya kupata habari nyingi zaidi and make sure una turn on alama notification kwa ajili ya kuwa wa kwanza kupata habari nyingi ambazo nakuwa tunakuwekea hapa. Mpaka wakati mwingine tena, chao chao.